Hello guys, my good people, welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure you subscribe, like, share, comment to my videos. Happy Easter Monday, hope mko fiti, mimi niko poa, ninashukuru Mungu anyway. So guys, I'm back with another new video. Kabla sijaenda kwa video, ningependa sana guys mlike video, msubscribe na mshare. Na kwa wale wenye ambao mmekasirika kwa ajili yangu, nitawaambia pole sana. Juu I'm not here to entertain anybody, nikapa ni kwa ajili ya ukweli. Maybe uko huko tu unaona wengine mnasema sijui naharibia mwingine jina, sijui nimekatalia familia yake, sijui naharibia, wanapitia machungu, wanapitia magumu. Ni sawa. Only God knows, ndiye anajua ukweli wangu katikati yangu na wao. Wewe uko tu kwa wewe ni fani, kazi yako tu ni kuwatch tu. But naomba tu Mungu akaweza kukufungua akili yako ya ndani, yani macho yako ya ndani yakapate kuona ukweli. Anyway guys, kuna hii video yenye ambayo tulikuwa tuna watch pale wakati ambapo nilikuwa kwa Truke tukiact. Kuna mmoja wetu alikuwa anaitwa John, aliwezwa kulazwa hospitali pale Huruma Nursing Home. Ikisemekana ati John amepigwa akaumizwa vibaya sana, sijui mbavu, sijui nini nini. Hope mliweza kuona hiyo video ati sasa akaokolewa na 1 to 2 wenye hata ajui ndio walimpeleka hospitalini. Mimi langu la kuambia au watu wote tulikuwa nao kwa kipindi na walikuwa wamepangwa na Jet, tukaambiwa tu nyinyi mtakuwa mnajifanya kama wenye ambao hamjui. Na kwa watu John mwenyewe alikuja akaambia tu watu na akaomba msamaha, akawaambia ilikuwa ni kipindi. Na huyu kijana mwingine pia yeye mwenyewe alikuwa amesemekana ati alimuokota, pia yeye aliweza kukuja na kuambia watu ukweli. So zile vitu ninaongea tu hapa, mimi siongei vitu za kuwafurahisha ama ati kudanganya ati niharibie mwingine jina, no. Na kuna wengine mko huko mnasema ati kama sijui utaona hata hiki kitu itakuwapenia. It's okay. Mungu akiruhusu who am I to nini kukataa? Siwezi nikakataa in fact. So Mungu akiruhusu kitu kama hii happen kwangu ni sawa. Juu Mungu akiruhusu bado atakuwa na suluhisho. Yeah, mimi naaminingi Mungu tu akiruhusu jambo lote mbaya kwangu. The same same God bado ataweka, atani defend bado. Yeah. So kama ni pesa zimekusanywa kwa Truke mingi sana. Hapa wakati wa John akiwa hiyo hospitalini guys, pesa ilikusanyika ni mingi sana. So mtu akikaa tu huko uanze kutusa sijui kama chani nini, it's okay. Wewe endelea kunitusi. At the end of the day, sitakuomba shilingi yako nikule. Imagine sitakwambia ati nifanyie hivi na sitakwambia chochote. Okay? As long as mimi ninasema ukweli. Anyway guys, mlike the video na msubscribe. Tuingie kwa hiyo video tukaweza kuwatch na muweze kuona. Asante.
Sijui kama tutajaribu kumsikia. John, ni aje? Unanigundua? John, mambo?
Je, asante.
Kwanza I'm sorry manze.
It's okay. Habari ya leo?
Mimi nimeshinda poa. Na shukuru God. Na wewe?
Mimi nimeshinda salama.
Nini kimetokea ndugu yangu?
Namshukuru Mungu pia.
I'm sorry manze.
It's okay, bado sijafikia job.
Hebu niambie. Pole pole. Hiyo ya job tusiongelelea hapa kwa saa hizi. You went through a lot. Nini mbaya ndugu yangu? Tulia tu hivyo, tulia tu hivyo. Hawajamwekea pillow hapa hivi. Uko comfortable ama tukutafutie pillow?
Niko sawa.
Okay. Hebu tuelezee ni nini mbaya.
Sikia kichwa inaniuma.
Pole manze. Tiita doctor saa hizi. Ama nimuite saa hizi? Yes.
Je, hiyo Hii dunia iko na mambo. Hii dunia iko na mambo.
What do you mean?
Enyewe kama si huyu jamaa, mi sahii ni kama ningekuwa nachangiwa za matanga.
Namaanisha.
Leo majioni nilikuwa nimeenda kwa mahangaiko yangu kama kawaida.
Mm. Mm.
Nimebeba tu chat zangu kama kawaida.
Mm.
Nikijaribu kujitafutia riziki yangu. Saa ya jioni, saa ya 6 tukielekea saa 1. Niko imani ya Ruben.
Ruben.
Imani ya Geta.
Mm.
Hii place watu sana sana wanapitanga shortcut ya kuingia
Inde.
industry.
Mm. Tulikuwa tunapita huko pia. Hiyo ndio mlikuwa mnapitia.
In fact hii ndio njia tulikuwa tumepitia nikikuja kumpata.
Mm. Mm.
So nikiwa hiyo site ndo jamaa tu alikuja tu akanisimamisha, sijui akaanza kuniuliza sijui nitoe sijui license ya hizi charts. Sasa nikashindwa tangu lini wakameitisha license ya kuuza charts.
Oh, alikuja aka nini msele ya kitu kama karao.
Alikuja tu ni kama karau ati, ni kama kanjo sijui nini, but they were in civilian.
Mm. Mm.
Kaanza kuniuliza sijui ati wapi license, sijui umelipa sijui pesa ya kanjo sijui nini, but they were not in uniform.
Mhm.
Nikaanza kushinda saa watu wanauliza juu sijaisikia kanjo akiuliza mambo ya nini, oka akiuliza mambo ya license. Juu nimehawk hizo paper for a long period of time na
Sorry, sorry.
so nimehawk hizo paper and hakuna siku nimewaiuliza vitu kama hizo.
Mm.
So kidogo kidogo sijui akaanza sijui kunikaribia, sijui unajua, sijui utalipa sijui nini. Nikauliza kama hiyo muda yote sija kuna mtu amewahi niuliza hiyo nini hizo vitu, sasa itakuwaje tena ni leo mnakuja kuniuliza vitu zingine kama hizo. Kusema sijui utajua ni sisi wenye, sisi utajua sijui ni sisi wenye huko. Sasa I was like, sasa hao ni watu wamekuja kunitafuta kunichokoza ama shida ilikuwa nini?
Mm.
All of a sudden mmoja akachukua karatasi zangu akarusha.
Aya. Mm.
Alafu najua sasa shida ya Nairobi,
Mm.
unapatanga tu kila mtu anakuwa ni shughuli zake tu, ni kupita pita tu.
Mm.
That's why unaonanga watu huku Nairobi mtu anaweza chapwa na watu tu. People in Nairobi are always busy with their stuffs.
Mm.
Labda wengine wametoka kazi wamechoka, wengi labda hawashughuliki. Niliporusha chat zangu sasa nikaanza kuuliza sasa wanataka nini. Kaanza kuniambia sijui naanza kujifanya shujaa sijui nini. Mmoja akanipiga sweep nikaanguka chini.
Mm.
Mwingine akaniinua akanishikilia hii mikono na nyuma hivi. And I was like, what's not happening?
Mm.
Alafu ilikuwa majamaa unaweza pata sijui unapata mtu amejaza karibu pete 5 kwa vidole, wengine sijui pete moja.
Mm. Mm.
Hizi makubwa kubwa sijui kama unazionanga nao wasanii ama hao vijana.
Huyu jamaa ameniambia ameona wawili. Walikuwa wawili ama walikuwa watatu ama wanne ama walikuwa wangapi?
Majamaa, kuna hao kwanza wa pete walikuwa wawili.
Mm. Mm. Oh, kuna walikuwa approach wakiwa wengi ama hakuna?
Walikuwa wengi but wa pete walikuwa wawili.
Na kama ni polisi, kwani polisi wanatembeanga wakiwa wengi?
Sasa hiyo ndio kitu ilinishangaza.
Si polisi wanatembeanga wakiwa watu wawili?
Yes, na sijaiona polisi amevaa pete.
So, okay, sorry. Endelea tu kiasi.
So ni watu wote ukiwaangalia walikuwa na nia tu.
Hawa ni watu labda walikuwa na nia.
Mambo na kukuambia sijui kanjo nini ilikuwa tu ni kama ku approach tu.
Ilikuwa ni kama kwa kunizubaisha. Ndio niingie kwa mtego yao.
Mm.
Sasa mmoja sasa aliponishika nyuma, mwingine ndo alinigonga hapa hivi.
Mm.
Nikasikia sivi ni kama nimedungwa na kitu.
Mm.
Sasa niko chini.
Mm.
Mwingine akanigonga hapa, mwingine mgongo.
Mm.
Mwingine alinichapa teke hapa hivi. Naona nasikia kichwa inashinda ikiniuma.
Ah.
Hapa hivi kisogo wakati nikiwa chini.
Mm.
Sasa kama si huyo jamaa naye sijui alitoka wapi, sijui alikuwa na akina nani, sijui aliniambia ni watu.
Mm.
Sure, kifika hapo ndo alikuwa tukipiga story kidogo akiniambia ni watu wanafanyanga kazi. Sasa ndio waliingililia. Kuanza kuuliza sijui nini. Sasa sijui ni kama walianza kuogopa attention, akaona watu watajazana hapo wagongo.
Mm.
Mmoja bado akanishika, akaninyonga.
Mm.
Sasa wakati aliona wamekaribia na sifu ni kama wanaweza create attention ya watu wajae. Ndio walinisongezea kwa masikio wakaniambia sijui juu unajifanya shujaa, sijui unaenda huko, sijui umepost nini kwa media, sijui mzee amefanya nini.
Mm. Mm.
Niachane na familia za watu,
Mm.
niache kushughulika na mambo ya mzee hata kama ako na wanawake wangapi.
Mm.
Hata kama kuna familia zinateseka, mi sio arbitrator ati mimi ndo naenda kuingilia katikati ati kuingilia katikati nikitaka kusuluhisha hiyo maneno.
Mm.
Wakaniambia nikiendelea na hii motion niko nayo watanirudisha penye mama yangu yuko.
So venye mmeona tu hapo hapo, huyu jamaa anaitwa John. John aliact hiyo part yenye alipewa na Truke. So ikawa mgonjwa Truke wanaangalia ule mtu mwenye watu wanahurumia sana, ndiye anajifanya sasa ndiye ameumia nini nini, ndiye aweze kupelekwa hospitali amtumie aweze kupatiwa pesa. Wakati wa John pesa ilichangwa almost milioni 1, pesa ilichangwa mingi sana, but John hakuwa ameumia mahali popote, hakuna mtu alikuwa amepiga John, hakuna kitu yote ilikuwa imehapenia nani, imehapenia John. Na kupitia kwa hiyo kipindi wakati huo wa John, John ilisemekana amepigwa sijui na majambazi, sijui akaumizwa mbavu. Mnaona tu venye amelazwa hospitalini, mnaona venye alifungwa tumbo nini nini, but in fact hakukuwa na kitu yote yenye ilikuwa imehappen, ilikuwa tu ni game ili kukuliwa pesa. So watu wengi walichanga pesa. So John mwenyewe akafika wakati akajitokezea akaambia tu watu, guys, I'm very sorry, naomba mnisamee, hii kitu ilikuwa ni uongo, na akaomba msamaha, akaelezea, wakuelewa wakaelewa, but bado kuna wale wajinga wenye hawakuwahi elewa mpaka saa hii, na sioni kama wataweza kuelewa. Na guys, watu wengi mnaweza tu bado mnasema sijui naonea Truke nini, ni sawa, kama inamuonea ni sawa, but mimi nimewaambia ukweli. Na wenye mko huko mnasema so hata wewe itakuja kwa penia ni sawa. Mungu akiruhusu sitakataa. Mungu akiruhusu sitafanya nini? Sitakataa, but sitakuja hapa sasa niwafurahishe ati ndio mfurahie nini nini. Mimi niko hapa kuongea ukweli, wa kufurahia afurahie, wa kukasirika akasirike, as long as mimi ninajua naongea ukweli, ninaongea ukweli. But you guys, hamjui kama kuna watu walipoteza pesa zao mingi sana. Kuna watu walipoteza pesa. Unajua uko hapo na comment tu vibaya juu okay, pesa mingi aliwahi tuma maybe ni 100 shillings. Kuna mtu alikuwa anatuma hata 500,000. Kuna mtu alikuwa anatuma, kuna mama mwingine hapa alisemanga tu alikuwanga US, alikusanya pesa kwa wenye zake bakafikisha 2.5. 2.5. Hiyo ni pesa inatumwa but kwa vitu za uongo. Mama mwingine alikuanga kule sijui ni Kisii, alinini paka pesa yake ya mayatima. Wazungu wakampea pesa ya mayatima afanyie watoto vitu hivyo sijui nini nini. Hiyo pesa Truke akaendea tu pale na akampea. Yani guys, people they have pain. Watu wako na uchungu. So I'm not here to entertain anybody. Eh? And I not force anybody to love me.
Wakunipenda nipende na wakunichukia waende wakunichukia. But as long as mimi nasema ukweli. Bora mimi ninasema ukweli guys. This guy is a no-go zone. Tuke ni mtu mwenye anaweza fanya kitu yoyote. Tuke ni mtu mwenye anaweza fanya kitu yoyote guys. Tuke hata anaweza jitokea tu na azikwe tu, muone tu ameingizwa ndani ya kaburi na amezikwa na baadaye atolewe. Who is Truke? Na mko huku mnasema ati namwekelea. Mimi hata tangu Truke msema ati sijui kwa hospitali ati baada sijui ya kunini nini. Truke mimi nilimuona pala akipita tasi ana gari yake vizuri sana. Hata kuna mafani walimuona paka kila mtu akimbia Kamacha yenyewe vitu zenye naongeanga ni ukweli tumeona Truke. Nikamwambia msijali ni hospitali sasa anatafuta alazo achukue tu ka video akaonyesha kwa hospitali. Wengine mko huko mnasema ati Kamacha kama ni uongo mbona Pastor Nancy nini nini? Wacha tu aombe. Maombi tu, hata shetani anajua kuomba sana kuliko malaika. Shetani huomba. Shetani huomba sana by the way. Nani alikwambia shetani hajui kuomba? Mfikirie guys. Tufikirie.